God alone.
Wewe ndiye pekee Mungu.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
The Pharisees, the Sadducees, the scribes were asking questions.
Mafarisayo, Masadukayo na waandishi waliuliza maswali.
Who is that?
Huyo ni nani?
Who is that?
Huyo ni nani?
They did not find the answer
Hawakupata majibu
of who Jesus was,
ya Yesu alikuwa ni nani,
because they were blinded.
kwa sababu walipigwa upofu,
Their eyes were blind.
macho yao yalipofushwa,
Their spiritual ears were blind.
macho yao ya ndani yalipofushwa,
Their spiritual understanding were blind.
uelewa wao wa kiroho ulipofushwa.
That's why they could not understand who Jesus was.
Ndio maana hawakujua Yesu ni nani.
They tried their level best to know who Jesus was, but none of them knew who Jesus was.
Walijaribu kwa uwezo wao kumjua Yesu alikuwa ni nani, lakini hata mmoja wao hakujua Yesu ni nani.
Kabio Osi, Jesus Christ.
KBOC, Yesu Kristo.
Apostle Paul says
Mtume Paulo anasema
in Ephesians chapter number 1,
Waefeso sura ya kwanza
from verse number 17, number 18,
kuanzia mstari wa 17, 18,
that their eyes must be enlightened
kwamba macho yao lazima yatiwe nuru, kujua, kuona
to know, to see the calling, how rich their calling is.
wito. Wito wao ni mkuu kiasi gani?
Speaking to Ephesus
Akizungumza na Waefeso, ni kwa sababu walipigwa upofu,
is because they were blind. It's because they were blind.
ni kwa sababu walitiwa upofu.
Pharisees were blind.
Mafarisayo walitiwa upofu, Masadukayo walitiwa upofu, makuhani wakuu walitiwa upofu, waandishi walitiwa upofu.
Sadducees were blind. The chief priests were blind. The scribes were blind. None of them knew who Jesus was.
Hata mmoja wao kujua Yesu alikuwa ni nani.
But when Jesus was crucified
Lakini Yesu aliposulubiwa
and died,
na kufa,
one man
jina moja
who was there
ambalo likuwako
witnessing the death of Jesus
likishuhudia kifo cha Yesu alisema, hakika
said, indeed, this was the Son of God.
huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
The centurion
Yule akida
who was there
ambaye alikuwako
watching how these Roman soldiers killed Jesus,
akitizama jinsi hao Warumi, askari wa Kirumi wakimuua Yesu,
the kind of death Jesus died, this centurion said, indeed, this was the Son of God.
aina ya kifo Yesu alichokufa, huyu akida akasema, hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Jesus Christ is the Son of living God.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus Christ,
Yesu Kristo
who is in heaven at the right hand of the Father,
ambaye yuko mbinguni katika mkono wa kuume wa Baba,
interceding for the world,
akiombea ulimwengu,
interceding for the church, interceding for his people.
akiombea kanisa, akiombea watu wake.
You are the Son of living God.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai,
And we are here to bless you this morning.
na tuko hapa kukuabudu asubuhi ya leo.
We are here to give the glory.
Tuko hapa kukupa utukufu.
We are here to give you the praises.
Tuko hapa kukupa wewe sifa.
We are here to glorify your name.
Tuko hapa kulitukuza jina lako.
We are here to worship you.
Tuko hapa kukuabudu.
We are here to bless your name.
Tuko hapa kuliabudu jina lako.
We are here to give you the honor.
Tuko hapa kukupa heshima.
We are here to give the glory.
Tuko hapa kukupa utukufu.
Yeshua Mashiach, Jesus Christ, Jesus Christ.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, asante kwa neema yako, Neema ya kuokoa.
Thank you for your grace. The grace of The grace of saving.
Neema ya kuokoa.
Thank you for your grace.
Asante kwa neema yako.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Somebody praise God.
Mtu amsifu Mungu.